Wazazi na walezi wametakiwa kuwa karibu na watoto wao kwa kuwapatia haki zao zinazostahiki kupewa. Hayo yameelezwa na katibu wa kamati ya maadili kupitia taasisi na baraza za Kiislamu Zanzibar, Abdalla Mnubi Abasi, wakati alipokuwa na kikao cha wazazi na walezi kuhusiana na swala zima la mmomonyoko wa maadili kwa jamii. Amesema watoto ni taifa la kesho, hivyo wanapaswa kuenziwa na kufuatiliwa nyenendo zao. Katika hali isiyo ya kawaida, kumekuwa na wimbi kubwa la watoto kupewa ajira zisizo rasmi, hasa kwa watoto wanaoishi ukanda wa pwani.
Haki yake mtoto kwanza ni kupewa malezi salama, ni kuhakikisha mtoto pasi na kuangalia hali ya maisha ya mzazi basi, lakini uhakikishe mzazi mtoto wako anapata elimu yake ya madrasa, halikadhalika anapata elimu yake ya skuli kwa mustakbali wa kumwandalia maisha yake ya baadaye. Sasa leo watoto wetu wengi wananyimwa haki zao, hususan katika mwambao wa pwani, maeneo ya sokoni, watoto kuna haki ya elimu wanakuwa wanakosa. Tunakuta watoto wetu wanatumwa, wanatumikishwa, wanafanyishwa kazi kwa ajili ya malipo. Mtoto yuko chini ya umri wa miaka 18. Sasa mzazi unaposhindwa kumsimamia mtoto wako katika maisha yake ya utoto haya, akapata taaluma yake, basi baadaye itakuwa ni mzigo kwako. Ndio watoto wetu wako wengine pwani wanalima mwani, wengine wako pwani wanapara samaki, wengine wako pwani wanachukua mizigo. Sasa huku ni kumvunjia mtoto maisha yake ya baadaye, ni kumkosesha haki yake ya msingi. Wajibu wa mzazi ni kumsimamia mtoto wako apate elimu yake. Halafu cha kusikitisha sasa, maneno yanayozungumzwa kule pwani ni mabaya kwa watoto, maneno machafu. Kwa hiyo anachukua ya kule, anachukua matusi kule, anayapata yanayozungumzwa na watu wazima kule wakiwa pwani, analeta katika jamii. Unajua kidini ni kosa kumfanyisha kazi mtoto, usimsimamie akapata taaluma yake. Kijamii ni kosa, kiserikali ni kosa. Sasa hili wazazi, naomba tuwe nalo, tujue kama hawa watoto wetu hawa wanahitaji kupata taaluma zao, na tuelewe kama hawa ndio wazazi wa baadaye, kwa sababu vile ambavyo unavyokaa nao yule mtoto yule, ndio mimi nimesema unaishi na mtoto wako kwa rafiki, lakini wakati mwingine simama kuwa mzazi. Kwa hiyo mtoto mdogo wewe unashindwa kumpiga kwa mazingira yanakuja hivyo, subiri arudi babake kwanza. Kisheria saa dini, mtoto anatakiwa apigwe pale ambapo panakosa. Kaa uzungumze nao juu ya mustakabali mzima wa maisha ya watoto wenu sasa hivi na baadaye.
Akizungumzia katika suala la udhalilishaji, amesema kumekuwa na ongezeko kubwa la vitendo vya unyanyasaji na udhalilishaji wa watoto, na wafanyaji wa vitendo hivyo ni watu wa karibu na familia zao. Aidha, amewaomba wazazi na watoto kutoa mashirikiano kwa kuwafichua wafanyaji wa vitendo hivyo.
Watoto lazima katika hili kwanza muondoe muhali, kwa sababu muhali nao pia una kukithiri kwa hili swala. Muhali pengine mtu wako, sababu tumefanya utafiti au tumefanya uchunguzi, tumeona hawa watoto wanabakwa, wanaobakwa basi wamebakwa na watu ambao wanazunguruka, yani wamo katika jamii. Kama si mjomba atakuwa ni ami, kama si ami atakuwa kaka, kama si kaka atakuwa nani. Ni watu ambao wako katika mzunguruko wao wa kila siku. Kama si kaka ni mwalimu. Sasa nyinyi watoto, linapotokezea pengine kuna mtu wa karibu ama si wa karibu, ana nisema ana viashiria au ana dalili, kwa lugha ambayo naweza nikafahamika, unamuona ana dalili ya kukufanyia hili swala, kwanza unatakiwa uondoe ukimya.
Licha ya kuwa zamani mzazi hulea zaidi ya mtoto mmoja wa mzazi mwingine.
Kama sisi wazazi wa watoto wanaofanyishwa kazi, tunaofanyisha kazi sisi wenyewe wetu, itabidi tusimame nao kama sie wazazi, tuwakeme wasendeshwe kuparishwa samaki, kuendeshwa mwani, kuchumishwa nazi na mambo mengineyo. Lazima uwakubalie wewe, hata mwenyewe kama enda mwani utanchukua mwenyewe nyuma mwenda mwani, au kama hivyo ndo hata kujampa pesa, haya njoo nipare samaki enda para, au ndo kanichumie nazi wangu enda chuma pata pesa. Na kisha ngolea ile pesa, hata ukasema naye hasikia tushinda, hawakubali watakatumia nini. Na we mama mwingine ukimwambia mwanao usimfanyishe hivyo, kwambia atakafanya nini? Kwa sababu mimi mambo yote ni lazima mie mtoto pengine atakasoma atakabuku atakapesa kwenda kutumia skuli hana, na lazima nitoe mie. Hata kama yo mababa wapo, mababa utakuwa wamo masokoni tu, we mama ukiamka asubuhi ataka kwenda shamba ukalitafute kuti, ukirudi uje ulipakase, utafute uandazi uandae, na baba yupo pale, wewe ndio nitafutia, ukija wewe mpikia baba yuwala. Sasa ikashazoea vile vile, kwa sababu waume na sisi tushazoesha hivyo. Wewe mama ndio unakuwa huduma zote azifanya wewe, mume kankaa kule, ifike time umpikie kila kitu, watoto kwenda skuli, na hata baba yao akawa yupo, hawamwambi baba yake haja kwambia we mama, mama nataka pesa ya skuli, nataka pesa ya buku, nataka hivi, lakini baba hamwambii.
Elimu hii ya leo wazazi itawasaidia mafunzo mazuri juu ya watoto. Wajitahidi kuwafundisha watoto mambo mazuri. Kama mtoto kumfundisha malezi mazuri, kumkataza mabaya, ukamfundisha mazuri. Kila mmoja akae na mtoto wake chini, amfundishe mazuri, ankataze mabaya, amwambie mambo mazuri, kama mwanangu usifanye hivi, ukifanya hivi utapata hivi, utapata hasara, na ukifanya hivi utapata vizuri, mimi na weye. Malezi yaliyokuwa hapo zamani ni kama anavyozungumza mwenzangu. Ukiwa na mtoto wako, kama mwenzio kamfanya mambo mabaya, kanampiga, basi ukifika kule kwa mwenzako akija hapa, fulani nampiga, huwezi ukaenda ukamfuata ukamwambia kwa nini fulani kunanipigia mwanangu. Atakupa bahashishi nzuri tu, imenona raha sana hivyo unavyompiga, kumfanya vizuri. Hawezi akakutukana kwa sababu kuna mpiga mtoto. Lakini saizi ndio kama anavyozungumza mwenzangu, unaweza ukashtakiwa mpaka polisi, husubutu kumpiga mtoto wa mtu mkwaju hata mmoja.
Hamida Mohamed, Riyadh TV.